Kama umeona dunia, basi itafika muda hukujirekebisha, utaona mashimo ya moto, watu wataiona adhabu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu atawaambia fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu kwa sababu ya kufuru zenu. Sijui watu kama watakuwa tayari. Walionja supu, wakanywa vilaji vya kila aina, lakini leo mja yule ambaye alikuwa anajitosheleza, anavyoona kwenye dunia, anakula anachotaka. Leo mtu anaambiwa fadhuqul adhaba, onjeni hiyo adhabu. Siku ya mwisho anaambiwa, tamko linatoka hilo, fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu kwa sababu ya yale ambayo mliokuwa mkiyakanusha, mliokuwa mkiyakufuru. Onjeni adhabu. Ulikunywa bia wewe ukaita Safari Lager, sasa hutoonja bia tena. Si wakati wa kunywa Safari Lager huu, huu ni wakati wa kuonja adhabu. Ulimuonja bwana wewe kwa zinaa mpaka ukasema bwana yule asa bwana, maana siku hizi watu wanaitwa watamu jamani. Basi mpaka ukajisikia sema yule si mwishi bwana, ummalizi kweli, utajimaliza mwenyewe. Na mwanamume akasema bana kile kifaa, kifaa au kifafa, tamalizika hapo. Hali ya haya mambo, watu wamejisahau, watu wameghafilika. Kwa hiyo hutafuta utamu ambao uliokuwemo kwenye nafsi, wakasahau yale ambayo nafsi makusudio yake ni nini hasa. Tuangalie vizuri haya matatu yatatuchoma ninayotaka kuzungumza tena, yatatuchoma yatuumize. Hatujafikia aliye wenzetu walikuwa wakifikishiwa ujumbe, basi ule ujumbe unawachoma na mpaka wanabubujikwa machozi. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum, wanaposikia yale ambayo yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi macho yao yalikuwa yanabubujikwa na machozi. Jumbe umewafikia,